Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kumuuza winga mshambuliaji Willy Essomba Onana, ambaye kwa upande mwingine mshambuliaji huyu tunaona ameuzwa katika klabu ya soka ya Muaidha inayoshiriki ligi kuu nchini Katari, ambapo Simba wameweza kuvuna dola 100,000, ambapo fedha hizi ukizikonvert kwa hela ya Kitanzania kwa sasa ni zaidi ya milioni 270 ambazo Simba wameweza kuzipokea kwa kumuuza mchezaji Willy Essomba Onana katika klabu ya soka ya Muaidha inayoshiriki ligi kuu nchini Katari. Sasa fahamu, tunashuhudia Willy Essomba Onana alikuwa ni mchezaji wa kigeni ambaye anakwenda kufanya idadi ya wachezaji 12 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kocha mkuu Fadlu Davids aliweza kupendekeza uongozi wa klabu ya soka ya Simba uweze kuingia sokoni kumtafuta winga mshambuliaji ambaye moja kwa moja atakwenda kusaidiana na mawinga ambao wapo kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo ukiangalia Simba wana winga mshambuliaji Edwin Balua, wana Ladack Chasambi ambaye ni winga, na bila kumsahau mwingine ni Joshua Mutale na Kibu Dennis Prosper. Sasa kwa mujibu wa kocha hajaridhishwa na kiwango ambacho kinaonyeshwa na Kibu Dennis Prosper, lakini kocha huyu akaomba basi kwa upande mwingine Simba, kwa sababu wamemwacha Willy Essomba Onana, waingie sokoni wamtafute winga mshambuliaji ambaye moja kwa moja atakwenda kuifanya Simba kuwa tishio pindi ambapo atakwenda kukipanga kikosi chake, yani akisaidiana na Joshua Mutale ama SGR. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba wakaweza kuingia sokoni kufanya scouting, na moja kwa moja viongozi wa Simba wakaangukia kwa winga hatari Elvis Kamsoba. Elvis Kamsoba ni winga hatari kweli kweli. Tunaposema winga hatari, basi ni winga ambaye amekamilika kweli kweli. Fahamu mchezaji huyu anatokea katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo tunaona ni majirani zetu tu hapa nchi ya Tanzania. Ukiangalia Elvis Kamsoba ni mchezaji ambaye anatumia miguu yote kama alivyokuwa Luis Jose Miquissone. Ana uwezo wa kupiga mguu wa kulia, ana uwezo wa kupiga mguu wa kushoto. Na mchezaji huyu ana umri wa miaka 28, alizaliwa tarehe 21 Julai 1996 huko nchini Burundi, na mara kwa mara amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Burundi kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha taifa la Burundi. Tunashuhudia mchezaji huyu, cha kwanza tutasema ni special kwa sababu amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kutumia miguu yote miwili. Si kila mchezaji mwenye uwezo wa kutumia miguu miwili, na Elvis Kamsoba ni mchezaji ambaye amebarikiwa kucheza namba 4 tofauti akiwa uwanjani. Fahamu faida ambayo Simba watakwenda kuipata kumtumia Elvis Kamsoba ni kwamba mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza namba 7, lakini vile vile ana uwezo wa kucheza namba 11, ana uwezo wa kucheza namba 10, yani kiungo mshambuliaji, na ana uwezo wa kucheza striker. Kwa hiyo ndio maana Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji huyu ambaye ana uwezo wa kucheza hata mshambuliaji namba 9, kiungo namba 10, winga namba 7, winga namba 11. Kiufupi ni complete player ambaye namba zote pale mbele anazimudu, na ni mchezaji ambaye anapiga miguu yote. Anasifika kwa kuwa na kupiga chenga, ana skills za kuweza kumtambuka beki na kuweza kwenda mbele kwa ajili ya kwenda kufunga na kutengeneza nafasi za kushinda. Fahamu mchezaji huyu alianza kucheza soka lake la kulipwa huko katika bara la Ulaya katika nchi ya Australia, na mara yake ya kwanza alisainiwa na klabu ya Adelaide Raiders tarehe 1 Machi 2014, na mara baada ya hapo tunaona tarehe 1 Novemba 2016 akajiunga na Melbourne Knights ya pale pale nchini Austria, lakini tarehe 1 Agosti 2017 akajiunga na Avalanche Football Club ya pale pale Austria, na mara baada ya hapo akasajiliwa na klabu kubwa ya pale nchini Australia, ambapo klabu hii mara kwa mara imekuwa ikishiriki hata michuano ya UEFA Champions League. Hapa tukienda kumuongelea Melbourne Victory. Lakini mara baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa misimu miwili, tunaona tarehe 22 Julai 2021 akajiunga na klabu nyingine kubwa pale nchini Australia ambayo ni Sydney, na mara baada ya hapo akatumika kwa msimu mmoja. Kisha tarehe 23 Julai 2022 akajiunga na klabu ya soka ya Sepahan inayoshiriki ligi kuu nchini Iran katika bara la Asia. Na tunaona tarehe 21 Novemba 2023 alijiunga na klabu ya soka ya PSS Sleman inayoshiriki ligi kuu nchini Indonesia, yani katika bara la Asia. Kwa hiyo mchezaji huyu amecheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya na bara la Asia. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine kwa sasa Simba wameweza kufanya naye mazungumzo, na habari za ndani kabisa ni kwamba anataka kuja kurudi kucheza soka barani Afrika, na amevutiwa zaidi na project ya klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo walivyomwelekeza. Na amesema kwamba kama kila kitu kitakwenda sawa, yupo tayari kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ni mchezaji ambaye Ni daraja la juu kweli kweli, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kucheza namba nyingi uwanjani na anasifika zaidi kwa kuwa na kasi. Huyo ndio mchezaji ambaye Simba kwa upande mwingine kwa sasa muda wowote kama dili itakwenda sawa watakwenda kumtambulisha. Bwana, mara baada ya kumsikia Elvis Kamsoba, tuambie kwa upande wako, je, anastahili kuichezea Simba ama hastahili? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.